Kinara wa ODM Raila Odinga akipasha misuli yake moto katika kaunti ya Siaya, huku akijitayarisha kuvuka katika mkoa wa Mulembe kupigia debe chama chake cha ODM na CORD kwa ujumla. Odinga hakutafuna maneno yake, kwani alielezea kinagaubaga ni kwa nini CORD itasimama kidete kuhakikisha kuwa tume mpya ya uchaguzi imebuniwa. Isitoshe, Odinga alielezea ni kwa nini ripoti ya kamati maalum kuhusu IEBC ilipitishwa bila marekebisho yoyote.
And we want the process of implementation of this report to start immediately. We expect that the new commission is going to be in place before September 30th.
Because as a multi-party democracy, we must strive at all times to strengthen our parties to become real institutions of politics.
Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed amesema kuwa lazima ripoti hiyo ifuatwe nukta baada ya nyingine kuhakikisha kuwa yaliyokubaliwa na mirengo yote miwili imetekelezwa.
And if the register is audited and we have a fresh register, which is a register based on biometrics, nothing will go wrong.
We want to agree fully on the ICT infrastructure that is going to be used in the forthcoming elections.
Raila Odinga aliyasema hayo siku moja tu baada ya kusherehekea kuzaliwa kwa chama cha Chungwa miaka 10 iliyopita. Odinga akiwahutubia wanachama katika hoteli moja hapa Nairobi, alipuzilia mbali madai kuwa huenda kinara wa ANC Musalia Mudavadi akawa mgombea urais wa CORD.
Our door is open. Our door is open. But let it not be said that, oh, Raila is talking to try to woo some other people to come and be flag bearers in CORD. No.
Kila siku haitakuwa juzi na jana, kama alivyosema Aladwa 2017. Sisi kule pwani tunasema chilumenlikaka, na kule kwa Waluhya wanasema humundu humundu, na kwa Wajaluo wanasema ng'ato ging'ato.
Odinga hapo kesho ataanza safari yake ya magharibi itakayokamilika Ijumamosi ijayo. Odinga na majeshi wake watazuru maeneo ya Lurambi, Likuyani, Shinyalu, Ikolomani, Malava na Butere. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.